Mbona hamuelewani? Leo hii watoto wangu mmekuwa kama si ndugu, ndugu wa damu moja, kila mtu kashika lake, si kwa uzima wala ugonjwa, hata nasi wazee wenu mmetutupa. Mwaniona baba yenu pamoja na huyu mama yenu, wote tumekwisha zeeka, hatuna tena, wahitaji msaada wenu na ushirikiano wenu ili mpate kututunza, ndiyo kawaida. Mimi leo natamka kwa makini mnisikilize, kwani nimeshakasirika. Mambo mnayofanya mjikusanye kwa pamoja, mpate kujirekebisha, mupate wa kuhusia wala mwapotea. Mbona hamuelewani? Leo hii watoto wangu mmekuwa kama si ndugu, ndugu wa damu moja, kila mtu kashika lake, si kwa uzima wala ugonjwa, hata nasi wazee wenu mmetutupa. Baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba. Mimi nasema umoja, Ndio baba, umoja kwenu ni nguvu, ndio baba, wanangu shirikiane, ndio baba, utengano ni udhaifu, ndio baba, dunia hii ni kubwa, ndio baba, ina mema na maovu, ndio baba. Sipopata yangu wenyewe mtayaona baadaye. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa, tunakuomba radhi, tutapata usia wako baba. Lakini nina heshima, Ndio baba, heshima ni kitu cha bure. Ndio baba, Wanangu nisikilize, ndio baba, kiburi shika ungwana, ndio baba, waheshimu wakubwa ndio baba, pamoja na wadogo, ndio baba. Tenda wema uende, usingoje shukurani. Kweli baba, kweli baba, maneno tumesikia, tunajikusanya tuyazungumze, tutajirekebisha. Tumekubali makosa,